Tunapozungumzia mfumo ambao Yanga wanataka kuingia, wanayanga wana imani kubwa sana Ali kwenye hiki ambacho kitafanyika.
Kama ulivyozungumza, siku ya leo ni siku kubwa kwa wanayanga kwa sababu ni siku ambayo ndio una mchakato rasmi unaanzishwa, kwa sababu mabadiliko huwa ni mchakato.
Yes.
Na mchakato unatakiwa ufuate taratibu. Sasa ule mchakato rasmi ambao utafuata taratibu ndio leo hii hapa unatiliwa saini kwa ajili ya kwenda kwenye haya mabadiliko ambayo siku zote wanayanga wamekuwa wakitamani.
Mabadiliko.
Ndio sababu siku ya leo ni siku muhimu ambayo kama mapokeo na matokeo yatakwenda kuwa mazuri, ni miongoni mwa siku ambazo zitaandikwa katika vitabu vya historia kwamba ilifika tarehe 31 mwezi wa 5, ndio siku ambayo mkataba wa kuanzisha mabadiliko haya ulifanyika. Yaani kama vile mapinduzi tunavyozungumzia labda mapinduzi kwa tarehe fulani. Kwa hiyo ni mchakato wa kutoka katika utaratibu ambapo vilabu vilikuwa vinaendeshwa kwenda kwenye utaratibu ambao Yanga itakwenda kuwa kama hizo timu nyingine ambazo tunaizungumza. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba utaratibu huo unashirikiana na nani? Tunapozungumzia Laliga ni moja kati ya the oldest league, ni moja kati ya ligi kubwa duniani, ligi za zamani, ligi ambazo zimeshathibitika kuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu tukizungumzia katika ligi ambazo zimekuwa na mafanikio katika soka barani Ulaya, hapana shaka Laliga ndio imekuwa ikiongoza.
Yes.
Ukizungumzia kuanzia ubora wa ligi yenyewe kwa maana ya wachezaji, tukizungumzia zile Ballon d'Or. Ballon d'Or wamechukua wachezaji mara zaidi mara 13 wanatoka Laliga. Ukizungumzia vilabu ambavyo vimechukua UEFA Champions League zinaongoza Laliga. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ligi ambazo zimeweza kuwa na mafanikio, hapana shaka Laliga ni ya kwanza. Sasa kwa mafanikio hayo ambayo Laliga wameweza kuyapitia, maana yake ni kwamba kuna vitu vingi sana wanavijua. Wana timu 20 Laliga kule na wamekuwa wakitoa hii consultant service, wamekuwa wakitoa kwa mataifa mengi tu. Utakumbuka mwaka 2017 Laliga waliingia makubaliano na shirikisho la soka South Africa kwa ajili ya kuisaidia South Africa kutengeneza mfumo ambao mpaka leo hii tunaona South Africa wameweza kufanikiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo vilabu vyao kuweza kufanikiwa kufika hata katika robo finali, nusu finali, finali za klabu bingwa. Kwa hiyo kwa Yanga kuingia makubaliano na Laliga ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikawa na matokeo chanya. Sasa inategemea na namna ambavyo mapokeo ya wanayanga, kwa sababu at the end of the day utekelezaji utakuwa ni mikononi mwa wanayanga, na wanachofanya GSM ni mchakato wa kufuata sheria ili baadaye watakaokwenda kufanya maamuzi ili bado watakuwa ni wanayanga, kwa sababu kwa mujibu wa katiba mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya mwisho ya kuweza kufanya maamuzi yoyote yatakayoweza kuamua hivi vitu ambavyo Laliga watakuwa wanasaidia Yanga.